Mtandao wa Pi. PiFest 2 ni tukio muhimu linaloashiria hatua mpya katika safari ya Pi Network kuelekea uzinduzi rasmi wa Open Mainnet. Katika tamko hili, Pi Core Team inasisitiza kujitolea kwao katika kuhakikisha usalama na ukuaji wa mtandao, pamoja na mipango yao ya kushirikisha jamii ya Pioneers katika maendeleo ya baadaye ya Pi. Hii ni nafasi nzuri kwa Pioneers kuelewa zaidi jinsi wanavyoweza kushiriki. 25 mwezi wa 10 2024 linahusu tukio la PiFest ambalo linakuja kama mwendelezo wa mafanikio ya PiFest ya mwaka uliopita. PiFest ni tukio muhimu kwa jumuiya ya Pi Network linalolenga kuimarisha matumizi halisi ya Pi kama njia ya malipo na kuchochea maendeleo ya biashara za kienyeji zinazopokea Pi. Lengo la tukio hili ni kukuza matumizi ya Pi katika biashara za kila siku, huku likiwa na lengo kubwa la kuunganisha wafanyabiashara na pioneers wanaotaka kutumia Pi kwa manunuzi halisi. Historia na muktadha wa PiFest. Tukio la kwanza la PiFest lilifanyika mwezi Desemba 2023 na lilikuwa na mwitikio mzuri kutoka kwa pioneers waliokuwa na hamu ya kutumia Pi katika biashara zao za karibu. Hata hivyo, moja ya changamoto kubwa iliyojitokeza wakati huo ilikuwa ugumu wa kugundua biashara zinazopokea Pi kama malipo. Wafanyabiashara wengi walikuwa wanapokea Pi, lakini pioneers walikuwa na shida ya kuzipata biashara hizo kwa urahisi. Hii ilisababisha pengo kubwa kati ya watumiaji wa Pi na wafanyabiashara, jambo lililoonyesha hitaji la teknolojia bora ya kusaidia ugunduzi wa biashara zinazopokea Pi. Jibu la changamoto: Map of Pi. Ili kutatua changamoto hii, Pi Core Team ilianzisha shindano maalum mapema mwaka 2024 lijulikanalo kama Pi Commerce Hackathon, ambalo liliwahusisha watengenezaji wa programu wa Pi kutoka kote duniani. Lengo lilikuwa kutengeneza suluhisho la kidijitali la kusaidia pioneers kugundua kwa urahisi biashara zinazopokea malipo kwa Pi. Moja ya matokeo muhimu ya shindano hilo ilikuwa kuzaliwa kwa programu ya Map of Pi, ambayo ilitengenezwa na kundi la watengenezaji wa programu waliojumuika kutoka sehemu mbalimbali duniani. Programu hii ilipewa leseni ya wazi, Pi Open Source, PiOS, ili kuruhusu michango ya ziada kutoka kwa jamii ya watengenezaji na kuongeza kasi ya maendeleo ya programu hiyo. Timu ya Map of Pi kwa kushirikiana na Pi Core Team iliendelea kufanya maboresho ya mara kwa mara tangu kushinda shindano hilo. Programu hii imeongezewa vipengele vipya na kufanyiwa marekebisho ili kuifanya iwe rahisi zaidi kwa pioneers kugundua biashara zinazopokea Pi. Ni muhimu kuelewa kuwa tukio la mwaka huu la PiFest ni mara ya kwanza kwa programu iliyojengwa na jamii ya pioneers kuendeshwa kwenye tukio kubwa la kimataifa la Pi. Hii inaashiria hatua muhimu katika safari ya kujenga mfumo wa biashara unaoendeshwa kwa kutumia Pi. Jinsi PiFest ya 2024 itakavyofanya kazi. PiFest ya 2024 imejikita katika kusaidia pioneers na wafanyabiashara kutengeneza miamala inayotumia Pi kwa urahisi zaidi. Pia inalenga kutangaza uzoefu wa biashara za kienyeji zinazotumia Pi katika jamii nzima ya pioneers kupitia mitandao ya kijamii na Fireside Forum. Tukio hili limegawanywa katika sehemu kuu tatu. Moja, gundua na tafuta. Pioneers wanaweza kutumia Map of Pi kugundua biashara za karibu zinazopokea Pi kama malipo. Kipengele cha ramani na utafutaji kimeboreshwa ili kuhakikisha biashara hizo zinapatikana kwa urahisi. Maduka yanayouza bidhaa au huduma yataweza kuorodheshwa kwenye ramani hii na kufanya iwe rahisi kwa pioneers kuyafikia. Ingawa programu ya Map of Pi inawasaidia pioneers kugundua biashara hizo, muamala halisi hautafanyika ndani ya programu hiyo. Badala yake, unafanyika ana kwa ana kwenye duka husika. Mbili, tembelea na kufanya muamala. Baada ya pioneers kugundua biashara zinazopokea Pi kupitia Map of Pi, watatakiwa kuzitembelea biashara hizo na kufanya malipo kwa kutumia Pi Wallet. Pi Wallet ina kipengele cha QR code ambacho husaidia kufanya miamala kwenye blockchain ya Pi Mainnet kwa usalama na ufanisi mkubwa. Kipengele hiki cha blockchain kinatoa msingi imara wa kiusalama kwa miamala yote ya Pi, hivyo kuhakikisha kuwa wafanyabiashara na pioneers wanaweza kufanya miamala bila hofu ya usalama au udanganyifu. Tatu, shiriki uzoefu wako. Moja ya malengo makuu ya PiFest ni kushirikisha jamii ya Pi uzoefu wa kutumia Pi kama njia ya malipo. Pioneers na wafanyabiashara wanahimizwa kupiga picha na kushiriki hadithi za uzoefu wao wa PiFest kwenye Fireside Forum au mitandao ya kijamii kwa kutumia alama ya PiFest. Ushiriki huu utasaidia kueneza habari kuhusu jinsi Pi inavyoweza kutumika katika biashara za kila siku na kuonyesha faida zake kwa dunia nzima.
Hii pia itasaidia kuvutia pioneers zaidi na wafanyabiashara wengine kujiunga na mtandao wa Pi. Maelekezo kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wanaotaka kushiriki katika PiFest wanatakiwa kuchukua hatua zifuatazo. 1. Usajili wa biashara. Biashara zinahitajika kuorodheshwa kwenye programu ya Map of Pi kupitia Pi Browser. Utaratibu wa usajili ni rahisi. Wafanyabiashara watahitajika kujaza jina la biashara, anwani na maelezo kuhusu bidhaa au huduma wanazouza. Pia wataweka picha za maduka yao ili kuvutia wateja zaidi. 2. Chapisha QR code kwa ajili ya malipo. Wafanyabiashara wanatakiwa kuchapisha QR code zao kutoka Pi Wallet na kuzionyesha kwenye maeneo ya malipo ya dukani kwa urahisi wa wateja kufanya malipo. Hii inarahisisha miamala kwa wateja kutumia Pi Wallet kufanya malipo moja kwa moja. 3. Utangazaji na challenges za hadithi za biashara. Wafanyabiashara wanahimizwa kushiriki habari za biashara zao na uzoefu wao wa kutumia Pi kwenye Fireside Forum na mitandao ya kijamii. Watakapotumia hashtag ya PiFest, watapata nafasi ya kuonekana kwenye akaunti rasmi za kijamii za Pi. Pia kuna challenges za hadithi ambapo wafanyabiashara wanaweza kushiriki jinsi Pi imewasaidia kuboresha biashara zao na kuvutia wateja wapya. Usaidizi kwa wafanyabiashara. Mshikamano wa wafanyabiashara na pioneers. Wafanyabiashara wanapaswa kujihusisha na pioneers kwa kuwasikiliza na kujibu maswali yao kuhusu mchakato wa malipo ya Pi. Hii inajumuisha kuelezea jinsi ya kutumia vipengele kama QR code katika malipo. Ushirikiano huu unasaidia kuondoa hofu na kutoa uelewa bora wa jinsi malipo ya Pi yanavyofanya kazi. Kujenga sifa nzuri. Wafanyabiashara wanapaswa kuwashawishi pioneers walio na uzoefu mzuri kuandika maoni mazuri kwenye programu ya Map of Pi. Hii itasaidia kuimarisha uaminifu wa duka na kuvutia pioneers wengine. Maoni mazuri yanaweza kusaidia kuongeza mwonekano wa biashara kwenye jamii na hivyo kuwafanya wafanyabiashara kuonekana kama sehemu muhimu ya mfumo wa malipo wa Pi. Mwongozo kwa pioneers. Kabla ya tukio, kutafuta wafanyabiashara. Pioneers wanatakiwa kufungua Map of Pi kupitia kivinjari cha Pi kwa kutembelea tovuti ya mapofpi.pinet.com. Hapa wanaweza kutumia ramani au kipengele cha utafutaji kupata wafanyabiashara wanaokubali kama njia ya malipo. Hii inawasaidia kupanga matembezi yao, hivyo kuwa na mkakati wa kutembelea maduka kabla ya siku ya tukio. Wakati wa tukio, kutembelea maduka, pioneers wanahimizwa kutembelea maduka yanayoshiriki na kufanya malipo kwa kutumia Pi Wallet. Huu ni muda mzuri wa kuunga mkono biashara za mitaani na kuonyesha matumizi ya sarafu ya Pi. Kila ununuzi unachangia kuimarisha matumizi ya Pi katika uchumi wa kidijitali. Kutoa maoni. Baada ya kumaliza ununuzi, pioneers wanashauriwa kuacha maoni kwenye programu ya Map of Pi. Hii inasaidia kuthibitisha uhalali wa wafanyabiashara na kuimarisha uaminifu ndani ya jamii ya pioneers. Maoni haya pia yanaweza kusaidia wafanyabiashara kuboresha huduma zao. Challenges kwa pioneers. Selfie Challenge. Pioneers wanatakiwa kuchukua picha za selfies na maonyesho ya kipekee yanayotumia Pi katika maduka. Picha hizi zinapaswa kutumwa kwenye chaneli ya kwenye Fireside Forum au mitandao mingine ya kijamii. Hii inawapa pioneers nafasi ya kuonyesha ubunifu na kushiriki furaha yao na wengine. Store Visit Challenge. Challenge hii inawataka pioneers kutembelea maduka matatu tofauti yanayotumia Pi, kuandika maoni kuhusu kila duka na kushiriki muhtasari wa uzoefu wao pamoja na mapendekezo. Hii itasaidia kujenga muungano wa kijamii na kuhamasisha wengine kujaribu maduka tofauti. Pia pioneers wanapaswa kutumia hashtag ya PiFest wanaposhiriki uzoefu wao kwenye mitandao ya kijamii. Hii itawasaidia kufuatilia michango yao na pia itawasaidia wengine kupata maelezo na uzoefu wa tukio hili. Usaidizi wakati wa tukio. Chumba cha majadiliano cha PiFest. Kutakuwa na chumba cha mazungumzo cha PiFest kwenye PiChat ambacho kitawasaidia pioneers kuwasiliana, kuuliza maswali au kuripoti matatizo. Hii itawawezesha kushirikiana na wengine na kupata msaada wa haraka wakati wanapokutana na changamoto. Matatizo yanaweza kutokea. Kwa kuwa hii ni mara ya kwanza kutumia programu iliyojengwa na jamii, pioneers wanapaswa kuelewa kuwa inaweza kuwa na hitilafu au changamoto. Timu ya Map of Pi itakuwa inafuatilia matatizo haya na kupeleka marekebisho haraka ili kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri. Kwa kumalizia, PiFest inatazamiwa kuwa zaidi ya tukio la kawaida. Ni harakati inayoonyesha jinsi Pi inavyoweza kuwa na athari chanya katika biashara za mitaani na ushirikiano miongoni mwa pioneers, watengenezaji na Pi Core Team. Pioneers wanahimizwa kuwa sehemu ya harakati hii muhimu. Onyo. Dokezo.
Pioneers wanapaswa kuhakikisha kuwa wanashiriki katika nchi ambapo kubadilishana Pi au sarafu nyingine za kidijitali kunaruhusiwa. Wanatakiwa kufuata sheria na kanuni za maeneo yao kwa uangalifu ili kuepuka matatizo ya kisheria. Kutoa leseni kwa Pi Network kwa kutuma picha, video au maoni kwenye chaneli ya Fireside Forum kuhusu PiFest, washiriki wanatoa ruhusa kwa Pi Network kutumia yaliyomo bila kikomo. Hii inamaanisha kuwa Pi Network inaweza kutumia picha zao katika matangazo, kwenye home screen ya programu au katika vyombo vingine vya habari bila malipo yoyote. Matumizi ya programu za wahusika watatu. Watu wanapaswa kuwa waangalifu wanapotumia programu kama Map of Pi, kwani hazijakubaliwa rasmi na Pi Core Team, yaani bado ipo katika majaribio. Matumizi ya programu hizi ni kwa hiari na Pi Network haitawajibika kwa matatizo yoyote yanayoweza kutokea, kama vile usalama wa data au changamoto za miamala. Katika tukio hili la PiFest 2, ujumbe kutoka kwa Pi Core Team unadhihirisha wazi kwamba Open Mainnet iko karibu. Tukio hili linafanya kazi kama kipimo maalumu cha kuonyesha utayari wetu kama pioneers kukubali Pi kama njia ya malipo. Kwa kushiriki kwa kuuza bidhaa na huduma, tunaweza kuimarisha makubaliano ya Open Mainnet na kuleta uhalisia katika mfumo wetu wa biashara. Ni muhimu kuelewa kwamba kila pioneer ana jukumu muhimu katika mafanikio haya. Ushiriki wetu si tu unatoa fursa ya kujifunza, bali pia unaleta umoja na nguvu katika jamii yetu. Hebu tuungane na kuonyesha uwezo wetu ili pamoja tuwe sehemu ya mabadiliko haya makubwa. Katika PiFest 2 tunajiandaa kuandika historia mpya ya Pi Network na ni juu yetu kufanya hivyo kwa pamoja.